Kwanza awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya afya na uzima na kuweza kukutana hapa siku ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari wote ambao mmejitokeza katika wito huu ambao unakwenda kuzindua kampeni zetu au kampeni yangu ya kugombea nafasi ya urais wa klabu ya Young Africans. Nianze kwa kujitambulisha, naitwa Engineer Hersi Ali Said, kijana wa Kitanzania, mhandisi kwa professional, lakini pia mwanachama wa klabu ya Young Africans, klabu ambayo ndio klabu namba 1 katika taifa letu la Tanzania. Nimesimama hapa mbele yenu, mbele ya hadhira hii ya wanahabari, lakini kupitia wanahabari naweza kupata nafasi ya kuwafikia Watanzania, specifically wale wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, kuweka wazi dira na uelekeo wangu ambao unanipelekea kuomba nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Kupitia taratibu ambazo zimefuatwa na tumepewa maelekezo, umekuwa ni wakati mwafaka sasa baada ya mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi jana alipozindua rasmi kampeni ambazo zinakwenda kutupa viongozi watakaoiongoza klabu yetu baada ya mabadiliko ya mfumo kuwa yamepitishwa na wanachama. Kwa kutumia fursa hiyo, leo na mimi Engineer Hersi Said nakuja mbele yenu kuzindua kampeni, lakini nikiambatana na ndugu yangu Arafat Haji ambaye na yeye kwa nafasi yake hili ni tukio maalum kwake pia kuzindua kampeni akiwa anagombea nafasi ya makamu wa rais. Nitazungumza mambo machache ambayo yamenifanya leo kusimama mbele yenu na kuomba nafasi ya kuwa kiongozi wa klabu ya Young Africans. Wote tunafahamu kwamba klabu yetu ndio klabu kubwa hapa Tanzania, with no doubt. Lakini pia klabu yetu imepitia katika up and downs kadhaa ambazo zimefanya klabu yetu kuwa sasa inahitaji kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo. Tunajua katika kipindi cha nyuma tulikuwa tuna wafadhili, tulikuwa tuna wadhamini ambao walikuwa wanaisimamia klabu yetu, na baada ya kupitia challenges kadhaa tumewapoteza wadhamini hao na kuifanya klabu yetu kupitia katika wakati mgumu. Na kupitia mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla aliweza kuomba nafasi ya kuwa mwenyekiti wa klabu yetu na akapewa nafasi hiyo. Moja katika ajenda yake kubwa ilikuwa ni kuibadilisha klabu yetu kwenda kwenye mfumo wa kisasa. Na kupitia mfumo huo wa kisasa ikaanzishwa project ya transformation, na project hiyo baadaye ikaenda kuzaa hiki ambacho kinakuja mbele yetu, ambacho ni uchaguzi wa klabu yetu. Uchaguzi huo unaokwenda kuijenga klabu yetu katika mfumo mpya wa mabadiliko. Nami nikiwa sehemu ya mabadiliko hayo ya klabu ya Young Africans, niliona katika direction ambayo tunakwenda nayo baada ya mabadiliko hayo kuwa yameridhiwa na wanachama wa klabu ya Young Africans, ninatosha kabisa kuwa mwenyekiti au kuwa president wa klabu hii kutokana na nafasi ambayo niliweza kushiriki katika process ya mabadiliko hayo, lakini pia direction ambayo klabu yetu inaelekea na uwezo niliokuwa nao binafsi unaokwenda kubeba future ya klabu hii. Ndugu wanahabari, lakini Watanzania pia kwa ujumla, katika nafasi hii ya urais wa klabu ya Young Africans ninayogombea, kwa nafasi ya kipekee kabisa imetokea hali ambayo nimekuwa mgombea pekee wa nafasi hii. Lakini ningeweza tu kukaa nikasema kwa sababu nimekuwa mgombea pekee, heshima hii niliyopewa na wanayanga na viongozi wakubwa ambao wameshawahi kupita kwenye klabu hii kuona kwamba nafaa, na wao hawakuona sababu ya kuchukua nafasi ya kugombea urais, ningeweza tu kubaki na nikasema kwamba hiyo kwangu inanitosha, sina sababu ya kuja kueleza chochote kwa sababu nitakuwa nimepita kwenye nafasi hiyo. La hasha. Sijagombea nafasi hii kwa sababu tu ya kupata nafasi. Nimegombea nafasi hii kwa sababu nataka kuipeleka klabu yangu kwenye level nyingine. Nimeweza kushiriki katika kuisaidia klabu yangu pale ilipokuwa mpaka hapa ilipofika, Sasa nataka kuitoa klabu yangu hapa ilipo kuipeleka mbali zaidi. Na kwa kupitia hapo nitakuwa na ajenda au ilani 5, na nitakuwa na ilani ya 6 ya mwisho ambayo ina ujumuisho wa vitu vyote. Ndugu wanahabari, katika nafasi hii ya urais wa klabu ya Young Africans ambayo ndio inabeba dira ya uelekeo wa klabu yetu, mambo matano nitaenda kuyasimamia nikipata nafasi ya kuwa rais wa klabu hii.